Mtazamaji kwenye kipindi ukipendacho cha Juzi ya Kuogofya. Siku hii ya leo ya Jumatano tuko na mgeni ambaye ametuletea kipindi cha Juzi ya Kuogofya. Na mimi hukuambia Juzi ya Kuogofya ni kipindi ambacho kinaleta hadithi za watu, mambo ambayo wamepitia ama mambo ambayo wameweza kupitishwa na maisha, wengine wamepitia kwa mambo magumu. Juzi yao inakuwa ni ya kuogofya, lakini jana na leo yao Mungu anaibadilisha na inakuwa ni ya kuvutia. So karibu sana mtazamaji, feel free to ask us any question. Mahali pale unataka kuuliza swali yoyote, kuna nambari ya simu ambayo iko kwenye screen yako. Unaandika tu jumbe, unatuuliza swali. Kama unataka kuuliza mgeni wetu swali ama unataka kushirikiana na mgeni wetu, unauliza swali. Bila kupoteza wakati, ninajiunga na mgeni wangu. Karibu sana my brother.
Yeah. Thank you so much.
Yes. Yes.
Nafurahia Bwana kuwa mahali hapa Mizpah TV.
Yes.
Ni jambo la muhimu, nasikia kuheshimika.
Yes.
Naona ya kwamba nimekuja pahali ambapo inastahili, pahali pazuri.
Yes.
Nakumbuka mara ya mwisho nilikuja hapa wakati hii nyumba ya maombi ilikuwa haijajengwa ya kutosha kumalizika, lakini leo nimeingia nikashangaa, na ni hapa kweli nilikuwa naombea mahali pale. I was coming from Majani Mingi, nakuja naombea mahali hapa.
Yes.
Alafu nilikuwa na baraka kubwa sana. Nakumbuka kwamba siku moja mama yangu alikuwa mgonjwa sana, nikamlipia kutoka hospitali maana hakuna pesa ya kulipa. So wakati nilikuja nikasema abaki nyumbani, nikuje Mizpah, na nikakuja nikaomba Mungu ili ya kufunga Thursday, Friday, Saturday na siku ya Jumapili. Baada ya wiki moja alikuwa ameshapona. Yeah.
Wow. Karibu sana.
Yeah, it's okay.
Labda uambie mtazamaji unaitwa nani?
Aha, kwa majina yangu naitwa Simon Njoroge na nimeokoka na mpenda Yesu na Kristo ni Bwana.
Asante sana Njosh.
Yeah.
Sasa Njosh, tumekuwa tukihuzia watu ama tumekuwa tukiambia watu kuhusu Njosh kila wakati.
Yes. Yes.
Mimi hapa kwa TV nimekutaja mara mingi.
Ehe.
Mtazamaji, kama umesikia nikiambia Emily mara mingi, nimekuwa nikimwambia kuna mtu hata akikunywa pombe kuna kitu aliishi kusema na hakuacha nyuma. Na alikuwa akisema kwa lugha ya Kikuyu sana sana, kafajago no Ngai onekane, ati afadhali ukosekane Mungu aonekane.
Amen.
Njosh, ulipenda sana kutumia hile na bila kupoteza muda, nataka tu utupeleke tu Njosh, maisha yako yalianzia wapi ndio ukakuja ukaingia kwenye hii juzi yako ya kuogofya?
Okay, asante. Jambo la kwanza ningetaka kusema kwamba wewe msikilizaji ambaye unaniona, hii ni historia nataka nikueleze. Na kwa sababu ni historia ama ni hadithi ambayo nataka nikuambie, hata katika maandiko ya Mungu, katika kitabu cha Zaburi 107 inasema juu ya kuongea juu ya hadithi. So hii hadithi siongei nje ya maandiko, naongea hadithi ndani ya maandiko. Inasema katika Psalms 107, Psalms 107, let the redeemed of the Lord tell their story, those he redeemed from the hand of the foe.
Wow.
So wale Mungu amewakomboa kutokana na mambo ambayo ni mazito na wakaseme hiyo hadithi.
Yes.
That's why niko mahali hapa nasema hii hadithi ili kwa sababu wewe ambao unapitia ama wewe umewahi kuwa kama mimi, uone vile mtu anaendeleaga, Mungu anamuosha hivi na hivi. So kuna jina hii ambayo nimeambiwa na MC Jose ambaye ameniambia ya kwamba ati kafa kwagwo no we Jehova uonekane. Niliishi kusema ya kwamba ni heri mimi nikose kuonekana lakini Mungu akaonekane, kwa sababu nilitambua ya kwamba mimi si kitu sana, lakini yule muhimu sana ni yule aliye ndani yangu. Hata kama nilikuwa sijaokoka, hata kama nilikuwa nakunywa pombe, nilimtambua Mungu sana. And everywhere nilikuwa naenda, wewe ulikuwa unaona kwamba nilikuwa naongea mdomo miwili, ya tatu nimeingia katika uinjilisti kwa sababu nilipenda Mungu hivyo.
Yes.
Yeah.
Kweli. So tupeleke kwa maisha yako Njosh.
Maisha yangu number one, nimesomea shule ya Waridi wa Fatima kutoka pale 1981 nikaenda mpaka 1988, masomo nikafikisha hapo. Nilitaka sana niingie secondary, lakini mzazi wangu hakuwa na uwezo, so nikawacha hiyo mambo ya kusoma, nikaingia katika hali ya kwenda kwa maroli, nikawa na hii team inaitwa Collaboration Team. I think unajua wale watu marafiki wangu walinisaidia sana, kama Martin Thiongo huyu alinisaidia sana.
Yes. Kina Rukenya. Kina Viola.
Si wale wakati wa kuona matumbo ilikuwa ni ngumu sana. Sasa Martin Thiongo kama ningeenda kwa roli yake nikiwa tani boy, angetoa chakula mingi na pima kubwa kubwa hivi tunakula pamoja. Na mtu anaitwa Waru Kenya pia nilikuwa mtani boy yake na nikafurahi sana. Na wengine hao watu wa Collaboration walinisaidia sana. Sasa nikaanza kuwa mtani boy, from hapo nikawa driver sasa, nikachukuliwa na hii gari ya kina Migingo. Nakumbuka Sami Migingo ule marehemu wetu aliondoka. Baba yake alinipenda sana. So akanichukua akanipeleka Majani Mingi, na kufika Majani Mingi huko tena nikafanya kazi ya tani boy na ile lori yao KVC 589, hata nakumbuka hiyo namba. From there sasa nikapata kibali.
Ile kampuni ya Majani Mingi Sisal Estate, wakaniinua na wakanipatia kazi ya kuwa driver yao. Nikaanza kuendesha Bedford ya huko inaitwa Farasi ya Gong. Kama wananisikiza pale wako wanasema, najua kwamba nasema ukweli ati ya kwamba nilikuwa na gari yao Farasi ya Gong. Iliitwa Farasi ya Gong kwa sababu ilikuwa ni gari iko juu, wakati unaendesha inarukaruka. Nikaenda hivyo nikabarikiwa, nikaanza kupeleka magari mpya DFM wakati zilikuja mpya. Sasa nikajiona kwamba nimeendelea. Na ukumbuke ya kwamba hata wakati huo sina license. Ni Mungu tu ananisaidia. Kwa kibali tu tuliweza tukapatiwa license na tukaanza kuendelea. So maisha yangu nimekuwa hapo Majani Mingi Sisal Estate, na imekuwa ni maisha marefu, imekuwa ni maisha mazuri. Wale watu ni watu wazuri, ni watu wanakuza mtu, ni watu wanasaidia mtu, unless tu wewe mtu ujipoteze.
Yes.
Yeah.
Sasa kidimbwi cha pombe. Starehe na raha.
Wacha nikueleze MC Jossy. Hii maisha ambayo tuko, mtu asiseme ya kwamba hawezi ingia kwa anasa, na mtu asiseme ya kwamba hawezi kunywa pombe. Mtu anajikuta. Nikiwa Majani Mingi nakumbuka nilikuwa na manager alikuwa anaitwa John Ogutu Leader, na nikiwa pale Majani Mingi nilikuwa Mungu akanibariki, nikawacha kuendesha maroli sana, nikaanza kubeba wakubwa. Nafikiri unaona vile mnaenda. Natoka hapa na ingine ingine. Na hivi viwango nilikuwa naenda kwa haraka haraka sana. So nilikuwa nambeba manager, nafika pale Nakuru, naingia pale Summit Hotel, nilikuwa sikunywi pombe. Singependa pombe hata kidogo. Hata tukienda pahali mimi nimekataa pombe. Hata kama tuko na starehe ya aina ya kukula na kukunywa, mimi sikutaka pombe. Lakini kwa muda mrefu nilikaa bila kunywa. Nikawa na marafiki ama kikundi ambacho walitaka pombe sana. Nikienda pahali kama Nakuru, kama kule Samaran, naenda huko nakuta wale watu wanakunywa pombe, mimi sikunywi. Sasa siku moja wakati nilikuwa sikunywi pombe, nikiondoka, na ujue mimi nawanunulia pombe. Nikishaondoka wanasema, unajua hii jamaa kwa nini hakunywi pombe? Huyu mtu ameandikiwa dawa ati ya kwamba asikunywe pombe. Sasa nilipotambua ya kwamba ati ni hiyo wanasema juu yangu, nikasema hapana, sasa nitakunywa hii pombe. Nikaanza kunywa pombe, na si kuanza tu mara moja, nilianza na Red Bull. Nilikuwa nakunywa Red Bull ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na unajua imekanywa usikunywe zaidi ya mbili. Sasa mimi nilikuwa nakunywa tatu. Na unajua ukikunywa Red Bull kuna kitu mtu anasikia ni kama steam, ni kama umeanza kulewalewa kwa mbali. So nikaenda hivyo nikaanza kuingia Guinness. Watu walinishauri ya kwamba ukikunywa Guinness utanona. Nakumbuka kama umewahi kuniona hiyo wakati wa moso moso, nilikuwa mtu mkonde sana. Watu walinizoea kuita weli kwa sababu nilikuwa mtu mkonde. Sasa nikaanza kunywa Guinness kutafuta kunona. Ile Guinness kukunywa sasa nikakuwa mtu addicted. Nimeanzia pombe hapo. Na ujue ya kwamba saa hiyo ninafanya kazi kubwa sana. Na hiyo wakati nakunywa pombe bado si ile kazi siharibu, hata sikosei, hata masaa ya kwenda nyumbani sikosei, lakini ilikuja kuharibika sana wakati nilikuja kunywa hizi pombe za makali. Nafikiri ikanipitisha kiasi. Yeah.
So uko bado pale, bado uko Majani kwenye ile kampuni ndiko umeingilia. Sasa hizo pombe yako ya kwanza ilikuwa ya starehe
Sasa yangu ya kwanza ilikuwa ni starehe. Na pale Majani Mingi sasa imekuja wakati sasa Mungu amenibariki. Niko na pesa, niko na simu nzuri, niko na gari, nimeinuliwa. Na hujaiona kitu baya MC, ningesema leo. Hata ukijua ya kwamba utanibariki na kitu fulani ama utaniinua kwa kitu fulani, pia nipeage mashauri. Kwa maana yule mtu hajazoea kupata pesa nyingi, akishapata pesa nyingi mara moja tu anakuwa kama mjinga, anakuwa tawasimu.
ama wazimu.
Sasa wakati niingia mahali pale, Mungu akanibariki, nikawa na uwezo, nikawa na cheo kubwa kubwa, ningeingia pale popote pale ningeenda, Mungu alinipatia kibali. So kile kibali nikakosa kukumbuka ati ya kwamba hii kibali ni ya Mungu. Maana nikwambie kitu moja MC, hiyo kazi si kuipata tu hivyo bure. Ile kazi ya drivers, kubeba managers, mwisho nikakuwa procurement manager ya Majani Mingi Sisal Estate. Si kuingia tu hivyo bure.
Class 8. Hii maneno unaongea ni ya darasa la 8.
Yeah. Mimi sasa mimi ni class 8, lakini huko nimekubalika. Managers wamekaa chini wa kabila yote wakasema tunahitaji mtu anaitwa Simon Njoroge Gathee akuje apatiwe kazi. Ndio director Mr. Harry Horn, nampenda sana huyo mzungu, amesaidia sana. Sure, hata pahali nimekaa sasa naweza kusema tu kwamba kila kitu ambacho sasa nimekalia ni kutoka kwa pesa yake. Yeye amenisaidia sana. Alinipenda Mr. Horn na akasema huyu mtu sasa, akaniambia Simon Njoroge, do you know today now you are not a driver now. Sasa wewe utakuwa procurement manager of Majani Mingi Sisal Group of Companies. IMC, mtu wa class 8, umesikia utakuwa procurement manager ya kampuni 5. Nikaanza kuwekwa pesa kwa mwili. Watu wanawekewa pesa huku. Mzungu aliniambia kuwa na jacket mzuri ila mifuko mingi. Nikaanza kuwekwa pesa hapa na mtu anaitwa Humphrey Irungu, unawekwa pesa huku, pesa zimejaa kila pahali. Sasa naenda procurement, naenda kufanya kazi ya kampuni. Ile kazi nilifanya vizuri. Na nikwambie Ati ya kwamba pombe si kitu kizuri. Mwisho mwisho ndio ilikuja kuniangusha. Lakini aliishi kunipenda, aliishi kuniambia, Njoroge, wachana na pombe. Wakati huu unaanza kunywa pombe ndio unabadilika. Au kwa hivyo mbeleni nilikuwa mtu wa memory sana. Mimi sikuwa naandika pahali ati ile kitu kampuni nataka. Hapana, nabeba kwa kichwa. Unless tu aniambie andika, lakini mimi memory yangu ilikuwa mzuri sana. Lakini kwa sababu ya ile ulevi na nini, nikajikuta ya kwamba sasa nimekosea kampuni. Lakini hata hivyo, hata yeye hakunifuta, hata wale wenye kampuni ile hawakunifuta. Walinipatia choices kuamua utafanya hivi na hivi. Nilipoangalia nikaona kana hiyo kitu wananiambia ni kana kwamba ni ngumu sana kwangu. So nikaona nipumzike tu, wacha tu nisurrender, niseme it's okay, imetendeka. Lakini pia hata wa leo nasema Mungu awabariki na wainue kwa sababu ya kunibariki mpaka hapo nimefika, sababu hiyo ilikuwa ni chance ya kwanza. Huenda ikawa miaka ya mwisho mwisho wanasanikumbuka, wanasaniambia karibu tena. Haikosi kitu ya kufanya katika ile kampuni. Yeah.
Now, maisha yako ya ulevi.
Maisha yangu ya ulevi imenipeleka mbaya sana. MC Jose, maisha yangu imenipeleka vibaya. Kama kuna mtu amepitia hali ya kulewa ni mimi. Na mimi pombe yangu, watu watakunywa pombe, watalewa, wataanguka chini. Lakini mimi Simon Njoroge Gathee, ile pombe ilikuwa iniangushi. Nitakunywa pombe, nitaanza saa 2 ya usiku, itafika asubuhi, niko tu na pombe, nimekaa tu na wazee. Kuna wazee wapendi kwenda nyumbani. Sasa mimi nilikuwa mmoja, mimi sitaki kwenda nyumbani. Nataka tukae huko, tukunywe tu, tukiongea, tukicheka, tukifurahi. Na ile pombe hata kama nimekunywa, hakuna siku moja nilikuwa naanguka hata chini. So ile pombe kama ilikolea ndani ya mwili wangu. Na si kwamba nilikuwa nakula sana, ni kama ile pepo ya ulevi, ni kama iliniingia, ili niharibu tu nikose kufika mahali hapa nimefika siku ya leo. Lakini nafurahia Bwana, hata kama niliingia katika hali ya pombe ni kwa sababu ya kikundi, kwa sababu ya kuingia na watu ambao wanakunywa. So hata siku ya leo vile MC wewe haukunywi pombe. Sasa hii ukianza kutembea na watu ambao wanakunywa pombe, ama kila wakati mko na hao dakika 2 3 5, utajikuta hata wewe umekunywa. Kikuyu wakasema mshana mkundu akuduka katake. So ukitembea na mtu ambaye ni mlevi, utajikuta hata wewe pia utakuwa mlevi. Ukitembea na mtu wa maombi, utakuwa mtu wa maombi. Vile nimeingia hapa katika hii Mizpah TV, kwanza nimeingia katika nyumba ya maombi na nikamwambia Mungu asanti, hapa ndipo nilianzia na Mungu tena umenirudisha. Lazima kuna kitu kinaendelea. Yeah.
So huku kwa pombe, Njosh, kwa pombe mimi ninakumbuka kweli vile unasema Njosh, ulikuwa ukianza pombe asubuhi
Yeah. Yeah, I was ever drunk.
kila wakati.
Kila wakati.
Ulikunywa kwa muda upi pombe
Nimekunywa kwa miaka kadhaa kwa sababu na hiyo ya kila siku nimekunywa kwa miaka kadhaa kwa sababu nakumbuka sikosi kwanza miaka 5 ni hapa, ni ya hii area ya Bahati ya Hero.
hiyo ya kila siku?
Hiyo miaka 5 ni ya hapo, hata kwanza nikawa na club hapo ilikuwa imeandikwa TZ Club. Sasa kumbuka ya kwamba mimi ni mlevi na pia nimeweka club inaitwa TZ Club. Sasa si nitakuwa nitakunywa hata bila hata kulipa, sasa ni kuchukua tu pale kwa counter na kukunywa pombe. So nimeikunywa, wacha niseme ni kama miaka 10 nzuri, ili ambaye ni mzuri kabisa. Hiyo ingine ni ile tu kuuza kidogo kidogo, sababu hivyo hivyo, yeah.
So 10 years ya unakunywa karibu daily.
Na kunywa daily. Na kwanza ujue hii pombe inachanganya. Mimi kama ningeamka asubuhi lazima nichukue ile makali inaitwa Chrome, kwanza nikunywe Chrome kiasi na niongeze na maji kidogo, alafu tena niweke Guinness. Masaa mengine sasa niingie kwa ile pombe inaitwa Konyagi. Sasa nimekuwa wazimu. Na ujue wakati nimekunywa hiyo pombe, kitu moja nikueleza kwa sababu wewe ukunywangi na labda hujawahi hata kunywa pombe. Sijui kama umewahi kunywa.
Niliwahi kunywa Josh, hatukukutana tukiwa
Umewahi kunywa pombe? Lakini labda ukunywa kama yangu. Sababu mimi yangu hata kama ningekatwa kidole hivi toke damu kidogo hivi. Mwingine adugwe hiyo damu hiyo angelewa. Angelewa mara mbili kwa sababu ya hiyo ulevi. Na wakati hiyo nimekunywa hivyo MC, hapa kwa kichwa mimi nakuwa mtu mwerevu kuliko vile ungefikiria. Na ninaweza kuambia kitu na hiyo kitu nimekuambia lazima itapita. Na kama ni driving, nilikuwa ninaendesha gari, unajua sijui kama umewahi kunywa pombe wakati una drive gari. Ile kuendesha kwa gari kama mtu amekunywa pombe unaonaga barabara laini tatu. Sasa mimi nilikuwa nimeshagundua ni laini gani mbaya. Sasa nilikuwa nimejua ya kwamba hii laini ya kwanza pande hii si mzuri, laini ya pili pande hii si mzuri, laini ya tatu hiyo ndio barabara. Na nilikuwa sikosei pahali. Lakini anyway, nilikunywa pombe.
Kwa takriban miaka 10.
Tabri miaka 10, hiyo miaka 10 nimekunywa pombe. Na nafurahia Mungu ati ya kwamba siku ya leo niko. Ilifika pahali mpaka nikaanza kuwa na mtete. Mtete una ile unatetemeka.
Na unatetemeka, hauwezi fanya kitu chochote kama
Sasa yeah, hata waleo chai moto sikunywi hivyo, lazima nipoeshe hiyo chai. Lazima niseme nipoesheni hiyo chai. Kwa sababu bado unajua ulimi sasa ilikuwa imezoea ile makali. Na hata sasa nikikunywa maji moto saa hii nikunywe tu maji moto, nasikia hiyo maji ni kama inatembea mpaka kwa mguu, ni kama inaamusha ile pombe ile ya kitambo. Unasikia sasa macho ni kama sasa inaanza kusikia ile ulevi.
Lakini nafurahia Mungu hata wa leo imeshakwisha hiyo pombe. Singeamini ya kwamba ningedrive gari bila kulewa. Lakini nashangaa ya leo naendesha gari kama sijalewa. That's why asubuhi nikiamka mapema niweke chrome pande hii mbili na pande ile niweke chrome nyingine mbili hivi ndio niweze kudrive gari. Na bila hiyo aki sitaweza kudrive. Lakini nafurahia Mungu mpaka sasa.
Kwa gari yako lazima pawe na pombe upande hii na pombe upande hii.
Yeah. Lazima ningetembea na chrome pande hii mbili mbili. Lakini nikiona maskari huko mbele nitajua vile nitapita ili wasikuje unajua wasikuje kuona pombe ndani ya gari kwa sababu utashikwa. Lakini nafurahia Mungu sababu hakuna siku nilishikwa ati kwa sababu nimekunywa ama niko na pombe ndani ya gari. Hiyo yote Mungu aliniokoa, Mungu alinisaidia. Nafikiri Mungu alinisaidia.
Uliwahi kosa accident?
Yeah.
Uliwahi kosa accident?
Ya, siku moja tu ndio nilikutana tu na mtu ambaye alikuwa anavuka kwa barabara na pikipiki, lakini yeye alikuja na njia mbaya. Alikuwa ametoka pahali juu, akateremka tu mara moja hivi. Sasa nikastukia tumeingia naye kwa mtaro. Lakini bahati mzuri yeye akawa tu bado ako salama na mimi bado niko salama.
Wow.
Yeah.
So kwa sababu ninajua ndugu yangu Njosh, kuna hadithi ambazo haujaguza. Ninajua tunaenda tukitoka break kidogo. Wakati tutaenda kwa break kidogo, tukirejea, kwa sababu nitatamani sana.
Yeah.
Kuna maswala ambayo ningetaka uzingatie zaidi ama utueleze zaidi, kwa sababu mimi ninakujua. Na nimeshangaa, lakini nimejua hiyo wakati ukifanya kule majani, mkuwa na mzee alikuwa anaitwa Alan.
Yeah, Bwana Rani. Yeah, huyo alikuwa manager wangu.
Bwana Alan, manager wako Bwana Alan.
Yeah, he was a very big manager. Yeah.
Wakati mlikuwa mkifanya kazi na kina Bwana Alan, nakumbuka si mara moja umenipata kwa club. Wewe hatukujuana, ulikuwa unakuja na kila wakati natamani, kwa sababu mi wakati wangu nikinywa pombe sikuwa na pesa.
Yeah.
Mi nilikunywa pombe wakati sina pesa. Wakati tunaombaomba pombe, nilikuwa ninakujua, nilikuwa ninakuona.
Yeah. Sasa siku hiyo ungeomba ningekupatia free.
Ndio ninasema sasa, hiyo siku hatukuwa tukijuana na wewe.
Yeah.
And I remember, ninakumbuka vizuri kabisa, sio mara moja mimi nilikuona. Mambo yako ya pombe ama nini zako za pombe, kwa sababu tutaambia mtazamaji, kuna mahali ambapo nitaguzia mtazamaji na nitahakikisha nimemwambia kwamba wakati wote wewe ulikuwa ukikunywa, kuna hayo maneno ulikuwa ukisema, Mungu aonekane, na ulikuwa mkarimu sana.
Yeah. Yeah, Mungu aonekane. Yeah. Hata kuna nyimbo nitakwambia nilikuwa naimba hizo nyimbo mbili. Ningia kwa club nikasema niwekee hiyo wimbo na watu walikuwa nakubali kuniwekea.
Yeah. Yes.
Kwa sababu hata mimi ile gharama nilikuwa nalipa kwa ile club ni more than 2000 mpaka 5000, 10,000. Au utakataa kuniwekea wimbo.
Wimbo.
Yeah, hata mimi peke yangu ningekunywa kwa club sababu ile club ndogo ndogo si nimetosha kunywa peke yangu. Na wafunge mlango.
Na wafunge huo mlango. So that was Njosh, na hiyo ndio maisha ambayo walikuwa kunayo, na hiyo ni kuguza tu ameguza, kwa sababu tukienda break kidogo, wakati tunarejea atakuja atatupea story ya kwa nini alikuwa akiingia club na inakuwa ni yeye peke yake, kwa sababu alikuwa na hiyo tabia. Na Njosh akiingia club kuna watu walikuwa wanamfuata kwa sababu ukarimu wake lazima ungeatoa.
Yeah.
Kuna watu ninawakumbuka vizuri sana, lazima wakule.
Lazima ningetoa. Na lazima ningepima nyama wakule. Na make sure kwanza wamekunywa, wakunywe na wakule.
Yes.
Na ni make sure mtu ataenda kwao nyumbani na njia gani, na kama kuna na kama ni mtu kama hasa ni msichana ama mama kuna na watoto, nilikuwa natoa hata pesa zangu
I remember that.
ni washughulikia watoto wao tu. Na wengine nakuta wakifua kwa club, wanafulia wengine hapo, nasema oh, ni bila tu kutaja ni wapi, lakini nasema tu wacha kufua hiyo.
Watoto wao. Yeah.
Na kwa nini unafua na mtoto mdogo? Oh, unampatia pesa.
Pesa. I remember hiyo yote mimi ninajua.
Mambo kama hayo.
Ukarimu wako mimi ninaujua. Hata kwa maombolezi yoyote, pawe ni mtu mwenye alikuwa either amefiwa na mtu wao na mnakunywa pamoja, lazima ungekuja huko uwakilishe.
Yeah. Na ningechukua hata gari.
Sitasahau.
Ni just Land Rover unga.
Yeah.
Imagine nimeenda Njoro Kingsfra iko pale Njoro. Na jasa unga. Naanzia pale na itagwa Njoro Jawadho. Nimeanza kupea watu. Nilikuta mtu nikimwangalia hivi nasema huyu mtu lazima ako na njaa.
Njaa.
Sema patia yeye kilo 10, patia kilo 20. Hivyo hivyo.
That is him.
Yeah.
That is what he used to do. And right now kazi hiyo mingi anaifanya akimtumikia Mungu. So we want to go for a break, lakini tukirejea tutaendelea na hadithi ya Njosh. Usiende mbali.
Yeah. It's okay.
Karibu tena mtazamaji, kipindi ni Juzi ya Kuogofya. Niko na rafiki, niko na mgeni wa kupendeza sana, ndugu yangu Njosh ambaye anatupatia hadithi, na hatutapoteza muda. Twende moja kwa moja kwenye hadithi yake Njosh. Na Njosh, ninapenda vile hauileti kama hadithi, unaenda ukiguzia guzia kila mahali.
Yeah. Yeah. Nanda nikiuzia na
Njosh, kuna mtu anaweza kuwa na swali. Wewe wakati huu wote unakunywa, ulikuwa na familia?
Yeah, nilikuwa na familia. Nilikuwa na familia. Na familia yangu kwa wakati huo tulikuwa tukutani.
Familia yangu kama ingenihitaji, ingebidi wapite mtu mwingine wamwambie tungetaka kuona baba, ningetaka kuona bwana yangu, ningetaka kuongea na yeye. Especially mara mingi ilikuwa inabidi wakuje Nakuru. Anakuja pahali, anajua hapo sitakosa, nasema ningetaka bwana yangu akaitwe, kuna mambo kadhaa ijaendelea vizuri. Nakumbuka siku moja nilikuwa na mtoto mgonjwa. Na huyo mtoto alikuwa na macho red kabisa. Kumbe kulikuwa na shida ambayo ingekuja mbaya sana. Na nilipoitwa kwa sababu ya ile ulevi, hata sikukaribia kutaka kujua mgonjwa anaendelea namna gani, lakini mwishowe nilipoelezewa na wazee, hapana, enda ukaangalie hiyo boma. Nikaenda nikachukua mtoto nikapeleka hospitali na akawa sasa ametengenezwa na amekuwa mtu mzuri. Anyway, familia yangu kunipata ilikuwa ni kazi ngumu sana.
Yaani familia yako Njosh, mke wako na watoto wako hawakuji kwako direct.
Ile maisha. Yeah. Niliamini sana kuoleka, ni kama nilikuwa nimeoa through phone ama simu. Sababu akipiga tu simu namuuliza unataka nini? Ananiambia nataka hii na ile ingine. Sasa mimi nilijua tu yeye hataki kitu kingine, anahitaji chakula peke yake, matumizi ya nyumbani peke yake. So namtumia pesa. Nikishamtumia pesa mimi hautaniona mahali pale. So yeye alikaa kusononeka, familia ikaanza kuteseka. Wananipenda ndio na wanataka kunishughulikia sana, lakini mimi wanioni. Na nikwambie MC Joseph, vile unaniona hivyo, kitu ya maajabu. Nilikuwa napita hii barabara ya Hero. Ninaenda Ngarua, ile Supiri hapo Ngarua. Watu wa huko Dhofiri nafikiri wananijua, watu wa Supiri wananijua, na upande huo unaitwa Simon Njoroge, Njoroge wa Makonge. Sababu nilikuwa naenda kukatisha Makonge pande hiyo. Na ni hapa tu na singi, nimeenda mpaka huko. Tena nimerudi tena CPC. Hata siku moja nakumbuka nikaenda kuruka pale kwa bump, pale kwa center Nyamakima hapo. Nikaona watu wanapita barabara, wanavuka barabara. Nikasema na hao watoto gani hawa? Kwani watoto yangu? Nikasimamisha gari. We, wewe unaitwa nani? Ai, Shiko. Na wewe? Oh, nikakumbuka hii ni watoto yangu. Imagine.
Ah,
Yeah, ni kitu happen kabisa.
umewacha familia yako kabisa mpaka.
Mpaka sasa imekuondoka kwa kichwa sababu ya hiyo ulevi, ile ulevi imeingia ndani yangu. Na unajua ulevi ni raha nyingine, inaonyesha mtu ya kwamba inakuonyesha pahali umekaa uko starehe, hauoni kitu kingine. Alafu tena inakuonyesha ni kama wewe umekuwa tajiri kuliko wengine. Haya, na pia pombe huonyesha mtu ni kana kwamba unaweza piga kila mtu. Inaonyesha mtu hivyo. Na wakati mwingi pombe inapenda kuongea vibaya. Na si mtu anapenda kuongea hivyo, ni ile pombe inamuelekeza kuongea vibaya. Hata kama si wote wanaongea vibaya, lakini mimi yangu ilinielekeza kuongea vibaya. So familia yangu iliishi kuteseka namna hiyo, na ningekuja na gari, hata nisimamisha pale kwa gate, nilale kama 1 hour, tena niondoe gari. Mtu aliona Njoroge alikuja kwa gate yake, lakini hakuingia. Sasa mtu mwenye kwa area hiyo atasema Njoroge alikuwa amekuja. Sasa nalalaga. Na wapi? Nikuja kwa gate nikaondoka. Nakumbuka kuna rafiki, okay, kwa maisha yangu ni dharau paka sana. Hata wale mimi sipendi paka. Lakini sasa kwa sababu nimeokoka sasa nimependa, sasa ina shida naye. Sikupenda paka kwa ulevi wangu, kwa sababu nilikuwa naotaka na paka mara mingi. Paka na ninyonya matiti. Sasa kama paka sasa nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu ambaye sitamtaja jina yake, lakini hana shida atakitajwa. Na huyu mtu anaitwa Kanyari. Kanyari ni rafiki yangu sana. Siku moja nikamwambia Kanyari twende nyumbani. Nikakumbuka niliota na paka. Na paka ndio tena imekuja. Nikamwambia twende sasa tuondoe katika hii nyumba, na nikahama kwa sababu ya paka. Ni ulevi na kuonyesha vitu vingine tofauti tofauti. Yeah.
Wa. Okay, hiyo ni hiyo kwanza mi pangu imenishock ya kwamba ati uko na familia lakini hauendi kwako.
Hauna nafasi yao watu. Unajua hata sasa hivi naongea hivi. Najua kuna watu pia wako kama mimi ama walikuwa kama mimi au wameamini tu simu ati ukituma pesa nyumbani kwako imetosha, lakini pesa haiwezi kuwa kila kitu. Sasa mimi nilikuwa nafanya hivyo, nikishatuma pesa hiyo imekuwa sawa, na nilikuwa mtu naangalia masaa sana ya kutuma pesa. Ikifika saa ile saa 5 hivyo nimeshatuma pesa, kile watakula, kile watakunywa, kama kuna mambo ya shule nilikuwa naangalia. By the way, mambo ya shule nilikuwa naangalia sana. Hata kama nimelewa nilikuwa nachukua gari mpaka shule, nalipia watoto shule na nimerudi katika ulevi. Hata huwezi fikiria kama nilikuwa nimeenda kulipa shule. Nilikuwa namna hiyo. Na nafurahia kwa sababu kuna mashule mingi ambayo nitambua na nilijua na bado walinipenda kwa sababu nilikuwa naingia nikiwa mlevi, sikuwa nasumbua na mambo ya karo ya shule kwa sababu nakuja nausa ni ngapi? Nimeshalipa. Sasa na mkutano utasikia wanasema nini? Hiyo mtaniambia baadaye. Na sasa nilikuwa na marafiki ambao wananiambia mkutano ulienda hivi na hivi na hivi. Na mimi naye nilikuwa natimiza. Na watu wangu ni kama walikuwa wamenizoea, wanajua baba yao hata wakati amelewa, lakini ujue wakati nimelewa MC Jose. Mimi ningelewa nilikuwa na furaha ya kutosha. Hakuna kitu nitakunyima sababu ya ile furaha.
Hiyo mimi ninajua ni ukweli.
Haya, alafu pahali yote ningeenda singetaka heshima. Ati mimi nimekalia hii kiti na ati nikalie hii kiti na wengine wanateseka.
Hiyo ulikuwa unakataa.
Mimi nilikuwa nakalia tatumawe. Na mimi sasa hiyo ni boss, niko na pesa. Lakini sikutaka hizo maheshima namna hiyo. Haya, kwa maisha yangu sana nilipenda t-shirt kama vile nimevaa t-shirt siku ya leo. Hata kama ningekuwa na pesa nilipenda t-shirt, kukaa tu mtu simple. Yaani nilitaka tu kujiona Mtu tu ako sawa tu chini tu. Na nakumbuka wakati mwingine nilikuwa nakutana na watu, siku moja wananiuliza, nilikutana na watu walikuwa na vipindi kama hizi. Kaniuliza, we, nilikuwa na gari kubwa sasa hiyo, nilikuwa na V6 lakini ilikuwa ni ya mkubwa. Nilikuwa ya tajiri sasa. Wakaniuliza, we unaitwa ni jina tukuitage? Nikasema, we jitao mwanake ya JC. Ati naitwa kijana ya JC. Hivyo ni kusema nini? Inamaanisha kwamba ati kijana ya JC nahitajika kwao nyumbani, yani akimbia aokoke.
Oh.
So katika hiyo ulevi. Yeah.
Yaani wewe ulijitabiria mambo sana.
Sana. Hata wakati nimeingia katika club yote niliingia, wengi sana walijua nilipenda hizi wimbo inasemaga aje, uko wapi Mungu wangu? Ati wakati mwingine natamani heri nife kuliko kuishi. Ndio hivyo.
Hiyo ndio nyimbo zenye ulikuwa.
Nilikuwa nawekewa hiyo wimbo. Na wale kabisa wananitazama wanajua nilikuwa nasema nawekewa hiyo. Unajua hiyo wimbo inataka karibu, inataka kama kitu kama dakika 10 hivi ama 11 hivi. Kitu kama hiyo nawekewa hiyo. Haya, na kuna ingine tena nilikuwa nasema waniwekee nikiingia kwa club. Sasa ndio pombe sasa imeingia vizuri. Sasa kusema niwekee wimbo nasema aje? Iki gikundo kia muturire Yesu niokite niguo ngundure nigucemania na bunde kundikitwo Yesu nioigite bunde kundurwo. Sasa imeshafunguliwa. Kwa hivyo nilikuwa najitabiria hata nikiwa ndani ya pombe ati ya kwamba kuna punda ambaye amefungwa, mkubalieni afunguliwe aondoke.
Yes.
So wakati nilifunguliwa siku hizi nakuwa kwa club, nimetoka kwa hizo club kwa sababu nilishafunguliwa.
Mungu amekusaidia. Yeah.
Yeah.
Na hii wakati wa kukunywa uliwahi okoka? Kuna wakati mwingine ulikuwa umeokoka?
Yeah, nilionja wokovu. Nikiwa pale Majani Mingi, nilikuwa kanisa inaitwa KAG Church. Nikiwa KAG huko pia nilikuwa tu Simon Njoroge au Baba Shiko, hivyo ndio walinijua. Hata waleo jina ni ile ile tu. Walijua hivyo. So pale niliokoka katika hii kanisa, nikakaa kwa muda kama miaka 5, nafikiri ni miaka 5, yeah, ni miaka 5. Na katika ile hali ya kuokoka, nguvu yangu nyingi ilitoka Mizpah Prayer Center. Wale wananijua, nilikuwa nakujaga hapa naomba, na nikishaomba hata nilikuwa na kibali ya kuingia kwa overseer ile kanisa ya Overseer Githae, Church on the Rock.
Yes.
Nilikuwa napata kibali, ningeambiwa kuja hubiri, na nilikuwa mtu wa muhimu sana. Na nikwambie vizuri, ningekuambia kitu ingetendeka kwa sababu ya Bwana.
Wow.
That's why ile mbegu ya kuokoka ilikuwa tu ndani yangu. Hata kila pahali ninaenda bado inanifuata. Kama ningeingia ndani ya club, wengi ambao waliniona, ni nyimbo za Mungu niliimba sana. Kwanza pahali kuna drum set.
Yeah.
Ay, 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 ninaimba na sichoki. Na wakati huo wengine wanachoka, naambia Mungu ndani yangu aje, Mungu nisaidie nikuibie kuliko wale wengine wakashangae kwa nini naimba hivyo. Sasa ni kama kusema aje, ni ile wimbo ilikuwa nasemaga kuna wakati watu walitekwa nyara wakaenda Babylon. Sasa wakati hii siwezi kuimba vile nilikuwa naimba kwa club. Kumbe wakati huo nilikuwa naimba huko ni vile wale watu walikuwa wametekwa nyara Babylon. Sasa wale wameteka nyara walikuwa ni kama sasa walikuwa wananiambia aje, tuinire nyimbo iria muinagira Ngai wanyu.
Ngira Ngai wanyu. Okay.
Sasa sikujua kumbe ni sababu nakuwa na upako wa kuimba hivyo. Kumbe ninafanya kinyume hapa, kumbe hii nyimbo ningefaa kuimbia kwa watu wetu wa Mungu ndani. Yeah.
Oh, huku kwa baa sasa unahimizwa tuimbie wakikuchekelea.
Yes. Nakwambia kwa ndani ya bar unajikuta uko na uwezo wa kuimba, lakini peleka huyo mtu kanisani, hiyo yote hawezi. Kwa sababu anyway mambo mengi kama hiyo. Yeah.
Wow, mimi kama kuna kitu unanifurahisha ni kwamba hata ukuwa mlevi kuna mambo ulikuwa ukiona na leo hii sasa unaiangalia, kwa sababu humility ama hii kunyenyekea, Njosh, mimi najua ulikuwa nayo.
Yeah. Yeah.
Kuna wakati mmoja kama unaweza kukumbuka, kuna rafiki yetu, najua mimi huduma, wewe ulikuwa unanijua na kila wakati ulikuwa unaniambia, Jose, leo mnaenda kusaidia nani?
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Nakumbuka ulikuwa unasema chukua pesa enda ununue kenye mnataka.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Kuna siku moja nakumbuka tulikuwa tunaenda kumzika rafiki yetu ambaye pia alikuwa ameathirika na mambo ya pombe, akafa kwa ugonjwa wa saratani. Na tulipokuwa tunasumbuka tutamzika aje, we nakumbuka ulisema utatoa jeneza and you gave your 10,000 shillings ndio tununue jeneza ya ule, na ukasema hata kitu ingine yote yenye inahitajika, na isitoshe ukatupeleka mazishi Londiani.
Yeah. Yeah, yeah. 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 Yeah, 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 nilienda.
Ukachukua gari lako ukatupeleka, and by very very nice car ilikuwa ni gari yako hiyo.
Yeah, yeah, nilienda. Na nilikuwa na gari maridadi sana, nakumbuka siku hiyo. Yeah. Yeah, yeah.
Gari nasikia ulikuwa umetoa upande gani?
Sasa hii gari nikwambie kitu moja, okay, nirudie tu kwanza hapo umenusa kwanza. Mimi kwanza nilipenda ile huduma inaitwa huduma saidizi. Wakati huo sikujua ni huduma saidizi nilikuwa nafanya. Huduma saidizi inapatikana kwa mambo ya Kikristo, mambo ya Mungu. Ni ule mtu anasikia kwa moyo wake akiwa na kitu atasaidia mwenzake, amuone ametoka katika ile shida. So wakati nisikia kwamba huyu mama ati ya kwamba ameaga dunia. Na ujue hata kabla ya kuaga dunia, wakati angekuja kwa klabu yangu labda aombe kazi ya kuosha, nilikuwa nakataa. Nilikuwa nasema hapana, huyu mtu anakaa alipo pesa ngapi? 300. Ati hapana, ni pesa ngapi?
Anaambiwa hapana, huyo ni 100. Mimi nampatia shilingi 200 kisiri, namwambia shika hii 200. Wachana hiyo kazi, wewe enda. Jifanye wasimu na uondoke tu uende. Kwa sababu sitaki kuona akifanya hiyo, nikaona kana kwamba ni mtoto wangu anafanya hiyo kazi.
Yeah.
Sasa sikupenda hivyo. Na nakumbuka wakati hiyo shida ilitokea, nikasikia kuna hiyo tabu, nikasema hapana, nikiwa na pesa hii, wacha nitoe hiyo 10,000. Nikaweza kununua hiyo sanduku na nikaweza kununua. Na nyinyi mkafanya vizuri, mlielekeza pahali ambapo pesa inafaa kupelekwa.
Yeah. Inafaa kupelekwa
Na nafurahia Mungu niende na hiyo gari yangu mpya.
mpya, tulienda nayo huko.
Ilikuwa KCT 162E. Gari nyeusi. Na ujue hiyo gari kabla niipate, Mungu ni wa maajabu.
Yeah.
Leo saa hii nimekuja hapa, nimekuja bila gari, nimekuja by foot.
Yeah.
Na si vibaya kwa sababu pia nikufanya tizi. Nilikuwa namna hiyo hiyo siku fulani tulikuwa na huyu mnaitwa Paulo, huyu Paul, huyu wa boda. Na nilikuwa namuita Awo ama namuita Daba. Siku moja akanibeba, kulikuwa na mvua kubwa. Yeye kwa sababu alijua mimi ni bosi yake, maana namlipa 1000 kwenda majani mingi na kwenda na kurudi. Sasa akaniambia, Njoroge, si unanyeshewa? Nikamwambia pana, wacha hii mvua inyeshe kabisa. Ukiona ikininyeshea kuna sababu leo. Na kabisa kufika kule katika kampuni nikamuongelesha Bwana Harry Horn ambaye ni director mahali pale, nikamwambia Mr. Horn, I need a car. Hiyo tu peke yake. Kwa kibali tu akaniambia, aha, let me think. So how much is the car? Nikamwambia the car is worth 1.2 million. Nikwambie ukubali usikubali, director alikubali ombi langu na akaniandikia checks, different checks mara 4. So nikirudi checks zilikuwa hapa. Nilikuwa na tabu nilikuwa tabu asubuhi, nimebebwa na boda asubuhi, nimenyeshewa na mvua, nilikuwa sina gari.
The same day.
Na nakumbuka gari yangu Subaru Forester, kuna mtu nilipatia rafiki yangu, nilimpatia free tu. Hivyo nilimpatia free. Nami siku hiyo nikapatiwa hiyo pesa, nikaenda nikachukua hiyo gari, na kama hiyo wiki mzima sasa nikapata ile gari. Ilikuwa KCT 162E. Sasa nikaanza kuwa na gari mpya. Na kabla hiyo gari nifikie, kuna rafiki yangu pia alikuwa bwana OCS, mtu mzuri sana. Alikuwa na gari kama hiyo pia, lakini sijui alikuwa rafiki yake. Kuna siku alinibebea mtoto yangu. Akanibebea mtoto akampatia lift. Na wakati alifika karibu na mimi nikamwambia, "Hey, kwa nini gari aina gani?" Ile ile tu gari. Kwa kuiangalia tu na macho yangu hivi, mwishowe nilikuja kujikuta ndio the same car ile ile tu nilikuja kuwa naye, hata kama si alikuwa naye siku hiyo.
Ni kweli.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So gari yako ilikuja hivyo.
Gari yangu ilikuja hivi.
Si kukopeshewa,
Si ati kuchoka, kusumbuka, sijui nini, hata si loan, ilikuwa kibali.
hata si loan alikupea. Alikupea gari.
Kibali tu akanipatia. Na the same guy, director ni mtu wa muhimu. Iko siku nimwambia nahitaji kwenda na Mercedes Benz. Kaniambia nikuongeze pesa ngapi? Nikamueleza, akaniongeza pesa. Nikaanza kutembea na Mercedes. So nimetembea na magari mengi anyway.
Old school, nakumbuka ile.
Mimi ambaye natembea mguu siku ya leo, nimetembea na Mercedes hata ya old school, Mercedes mbili, nimetembea na Land Rover.
Yeah. Yeah.
Nimetembea na magari mingi.
Nakumbuka Land Rover ya green.
Ni ya magari nyingi, nafikiri nimebadilisha kama gari 7. Lakini sikujua ya kwamba hii kibali yote inatokana na Mungu na director.
Na Mungu. Yes.
Kumbe Destiny Connector alikuwa ni director Arion. Yeah.
Wow. Na bado yuko, director yuko ni vile.
Mr. Horn bado wako? Bado wako salama, bado wako. Ni vile tu sasa nikisikia kutaka kumuongelesha ile dhambi labda nilimtendea, ile makosa nilifanya, naonaga inanipiga. Sasa nashindwa ni mwanza wapi ni malizie wapi.
Mungu atakusaidia.
Na pia kuna wengine hapo ambao ni marafiki kama Steven Adan, pia ni general manager na pia ni mtu mzuri sana, tuliishi nao.
Bado wako huko.
Bado wako huko.
Najua wanatazama.
Mimi wote niliwapenda, hata wa leo mimi sina ubaya na mtu. Okay, mara mingi mimi nisemaga na ndio sababu nasema hivi. Kuna ile msemo ulianza naye pale mbeleni. Ikasema ati heri mimi nikosekane lakini Mungu aonekane. Unajua kwanza inamaanisha ya kwamba heri mimi nionekane kuisha. Heri mimi nipate tabu. Heri mimi hata kesi niangukie. Heri mimi nionekane mimi nilikuwa mwenye dhambi kila pahali, lakini nisimsumbue mwingine. Ni kama kusema wacha nikufe kifo yangu pole pole.
Pole pole, ya.
Lakini niko salama. Anyway, Mungu ni mwema.
So marafiki wako kule najua wanatazama.
Marafiki yangu ni wengi, ni wengi. Sasa ukienda pande ya Mogotio wanaitwa Njoroge Spares. Ukienda hapa area ya Bahati ya Hero naitwa Josh. Josh. Na wengine wananijua Kimwana KJC. Na wengine wananiita Israeli. Wengine wananiita Jakufu. Ukienda hizo majina zote zinaingia na mambo ya Mungu. Ukienda upande wa Jogoo, upande ya mingi, upo Jogoo upande ile Jogoo miti mingi, huko najulikana Njoroge wa Makonge. Upande wa Sopiri najulikana Njoroge wa Makonge. Namna hiyo.
Kwa sababu huko ni kampuni bado ziliko, ulikoko na mashamba.
Nilitembea sana kwenda kununua, nilitembea kwenda kununua makonge na kata na walipa namna hiyo, hasa na supply kwa majani mingi, kwa kampuni majani mingi Sisal Estate.
Okay.
Yeah, even Homa Bay, Bita, Sori, Nyatike, Nyakweri, Huko God Jope yote huko nimetembea.
Umetembea huko kote.
Nimetembea, yeah.
God Chope. Najua huo mlima wa God Chope kule Sindo.
God Jope,
Nikiwa NYS nilienda huko Ruma National Park.
yeah. Yeah. Na Sori Nyatike pale, unakaa karibu na maji. Yeah.
Wow. Na sasa maisha yako baada ya hapo ulikuja ni aje, ulikuja ndio ukabadilika
Sasa kubadilika kuisha ama kubadilika kukua mtu mzuri?
kukuwa mtu mzuri?
Oh, kuwa mtu mzuri. Sasa
Baada umepitia haya yote,
baada ya kukua na hayo mengi ambayo nilikuwa nayo mazuri, nilifika kutupa familia na nini, sasa nilikuja kuona ya kwamba sasa nimefika mwisho.
kutupa familia,
Unakumbuka vizuri MC, mimi pahali ningeenda ni mimi ningenunulia watu chakula, nyama na walewe na wakunywe. Kama wangekuwa na shida na tabu yoyote ningewasaidia. Lakini ilifika siku na wakati sasa sina hizo pesa, sina hiyo kitu ya kuwasaidia, na sasa nimekuja kwa wao wale ambao pia nilisaidia nao wanisaidie. Niseme kama Mr. Abdul, pahali yako Mungu ambariki na muinue, maana yeye hata wakati nilikuwa chini sana, yeye hakunionyesha kwamba niko chini. Yeye alizidi kunionyesha mimi bado ni mdosi, yani kuniinua ili ya kwamba nisijione ya kwamba nimekwisha. Unajua watu wengi wakifika mwisho huwa wanajinyonga. Wengine wanakunywa hata sumu, wengine wanakunywa vitu hivyo, lakini wengi wananisaidia kwamba nisione kana kwamba nimekwisha.
Ni kweli.
Lakini kitu ya ukweli, nilipoona marafiki wameniondoka, hata mavazi sasa imekuwa ngumu kuvaa. Ile mavazi nilikuwa navaa ya bei, sasa pahali kisima ilikuwa natoka ya pesa imefungwa everywhere, kila kona pesa imefungwa. Marafiki pia wameniondoka, sasa nikawa nimefika mwisho. Sasa nitafanya nini? Nilianza kunywa zile pombe za bei rahisi na nikakubali hiyo maisha. Lakini uzuri wangu nilipenda wale wadogo, wale wa chini. So hata wakati niliwaendea hakukuwa na tabu, sikukatalia kule juu sana. Pia niliingia na wale wadogo. So baada ya hapo nikaona ni vizuri sasa nipate kuokoka. Nikaona hakuna njia nyingine, wacha niokoke. Sinaongea juu ya huyu Mungu, si niokoke. Nilichukua kijana mmoja ambaye ni mtoto wa mchungaji, nikaenda mpaka kwa mchungaji anaitwa Bishop Reverend Peter Githae. Nikaenda mpaka kwake nyumbani. Nilimkuta kwanza siku ya Jumapili wakati wametoka katika madhabahu. Nikamwambia, mchungaji, nimekuja, nafikiri wanijua vizuri, wajua familia yetu, wanijua mimi, naomba usaidizi. Wewe ni nabii, niangalilie mambo yangu inaendelea aje. Unajua manabii atakwambia hili mambo inakusumbua. Nabii akaniambia hata bila kukuambia kitu, Njoroge, kumbuka ya kwamba wakati ulikuwa na pesa ungenunua mabati ya kanisa. Hiyo ndio kitu ya kwanza nakumbuka. Na kama mimi nikiwa mchungaji nakumbuka kile ulifanya, je, na Mungu atakumbuka wewe kiasi gani? Atakukumbuka zaidi. So akanituma katika kitabu cha Yeremia 2 hapo kaniambia ati wewe Njoroge, tulisikizana wewe wakati ulikuwa katika jangwa, lakini wakati ulitajirika ukawa na mali ukaniwacha ukasahau na mimi, ni kwa sababu ya pesa na ulevi na nini na kuwa na vitu mingi hivyo. So nikawachana na Mungu. Akaniambia hakuna njia ingine, sasa ni hivi, rudi katika Samueli pale 9 hapo, kuwa sasa wewe ni Mefiboshethi, Mungu atakuinua tena, ni ukubali urudi chini ukuje ukule meza moja na Bwana baada ya kuokoka. So nikakubali kuokoka, hapo ndipo niliokoka sasa. Yeah.
Maisha yako sasa ikabadilika.
Maisha ibadiliki saa hiyo hiyo.
Ikaanza.
Unajua kuwekelewa.
Mimi nakumbuka wakati uliokoka, nakumbuka bado tu ulikaa shida shida.
Yeah. Yeah. Yeah, unajua hata kama umeombewa na mchungaji ama yeyote yule ambaye amekuombea, si mara mingi utaombewa. Unajua ukuombewa umepatiwa nguo, au kuombewa ukapatiwa pesa, au kuombewa ukarudishiwa utajiri. Sasa ni ukae hapo kwa Mungu. Sema kuombewa ukae kwa Mungu. Sasa ni ukae kwa Mungu ngoje Mungu utanitendea nini? Lakini kweli Mungu alianza kufanya mazuri. Na nakubali ya kwamba zile manguo nilikuwa nazo. Unakumbuka ingine ambayo nilikuwa nimefunga na kamba ya makonge namna hii, na nitembea hata mbele ya watu. Imagine mtu alikuwa anavaa vizuri, sasa anatembea mbele ya watu na manguo ambayo anafunga kamba za makonge, na mimi sikuaibika. Mungu akaanza kunibadilishia, kaanza kuwa na nguo moja moja, kaanza kuwa na nakumbuka wakati ya kuokoka niliambia watu waje, ningetaka kuokoka leo lakini sitaokoka sasa, kwa sababu viatu yangu ilikuwa imeraruka huko chini. Sasa ukiangalia unaziona ziko sawa. Sasa nikasema niwaoneshe tu, waone kwanza. Nikawaonesha viatu yangu vile imeraruka. Sasa nikawaambia nimewakubalia mcheke. Sasa watu wakacheka wakafurahi, nikawaambia sasa nimekubali kuokoka maana mmeshaona uchi wangu. Unajua wakati mwingine ni mzuri kutoa uchi wako sasa, ili usafishwe tena uvalishwe manguo.
Ya.
Ya, sasa nikaokoka nikakuwa mpaka hapa niko.
Na sasa unaendelea vizuri.
Na ndiye Yesu naendelea vizuri na Bwana. Na baada ya kuokoka tena yule mchungaji alinisaidia sana. Akaniambia, Simon Njoroge, unafaa kwenda Bible school.
Oh, wow.
Nikaingia Bible school. Sasa hebu angalia mtu ambaye alikuwa mlevi. Sasa tena nimeambiwa kuja kwa Bible school.
Nikaingia Bible school nikafundishwa mwaka mzima ikaisha. Sasa nimeshasomeshwa mambo ya Bible school. Sasa wakati nakuongelesha hivi, that's why unaona naongea kidogo na kata na pia mama naongea kidogo narudi katika Biblia, maana hata katika hadithi yangu pia ninakuhitaji mtu fulani wewe ambao unaniona pia na wewe ubadilike ukuje pande yangu.
Biblia una.
Na ndio nikakwambia ile hadithi yangu ya kwanza ati wale watu Mungu amekomboa na waseme hadithi ya kule ambapo ametolewa na Mungu. That's why tunasema hiyo hadithi. Hatusemi kwa sababu tunajitangaza, tunasema kwa sababu ya wengine kama hao ambao wanapita njia kama hiyo.
Hebu sasa nataka utoe ushauri.
Yeah.
Utoe ushauri kwa mtazamaji mwenye ako hapa. Kuna watu wanapitia mambo yenye unayapitia hata as we are speaking. Na kwa sababu ninajua kuna kipindi hiki huangaliwa na watu wengi. Kuna watu wanapitia hiyo maisha. Walitupa familia zao. Kwanza hapo pa kutupa familia. Kuna watu walitupa familia, kuna watu ni ulevi throughout. Na kuna watu wenye wako na hiyo spirit yenye ulikuwa nao kwa club. Doing useless things. Wanaimba nyimbo za kusifu Mungu huko ndani, hawajui hawapaswi kuimba huko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanapaswa sasa kuimba
Unafaa kusimbia kwao.
kwao, si huku kwenye wamepelekwa.
Yeah. Yeah. Na kwao ni kwa nyumba ya Mungu.
Ni nyumba ya Mungu.
Yeah, yeah.
Huku ni Babylon.
Huko ni Babylon sasa wako.
Wanapaswa kutoka Babylon waende Israel.
Yeah. Yeah, na huko kuna upako yake. Na ukikuja kwa upako wa Mungu utajitahidi kuomba ndio ile upako ikarudi.
Hebu washauri kidogo.
Yeah. Na kabla ya kuwashauri Bwana MC, wewe ungejiuliza kwamba nilikwambia juu ya marafiki.
Yeah.
Marafiki walipotea. Lakini wewe ni mzuri, kwa siku moja ulitumana nipatiwe ka kitu na ikanifikia.
Yeah. Yeah.
Mungu akubariki na akuinue, na wengine ambao walinibariki na wakanitenda mema wakati nilikuwa napitia shida kama hizo za tabu hii na ile ingine.
Yeah. Okay. Eh.
Nilikuja kuona marafiki yangu nisikia kuwadharau. Lakini wale nimeshatabua ya kwamba hakuna haja ya kudharau watu kwa sababu walikuondokea. Hapana. Nilikuja kuona kumbe mtu wakati hana pesa anaga marafiki. Na ukishaishiwa watu wanakuondokeaga. Na pia Mungu akiondoa kibali bado watu wanakuondokea. Sasa labda kuna pahali hujui kwa nini watu waliniondokea. Katika Mithali 19:4 inasema mali huleta marafiki wengi, bali rafiki wa mtu masikini humuacha. So mali iliwaleta watu wengi. Sasa wakati nilianza kuwa masikini, watu wakaanza nini? Kuniondoka.
Kuondoka.
Sasa wewe ambaye uko na mali, nakushauri siku ya leo, angalia sana mali yako isipotee, jaribu kuwa na mali kila wakati. Kama unakuwa mtu wa maelfu, fika mamilioni sasa. Kama wewe ni wa mamilioni, ingia kwa mabilioni ya pesa. Weka utajiri wako, ichunge utajiri wako ili ukazidi kuwa na marafiki. Hii jina uko naye MC, hata kama uwezi kunisalimia, mimi nitakusalimia kwa sababu hii jina ni kubwa. That's why inanivutia mimi nikuongeleshe. Sasa pia nimesikia nakuja Mizpah. Nimefurahi kwa sababu Mizpah ni pahali pana jina kubwa, pana jina sifa. Kwa sababu hii studio, hii ni mara yangu ya kuja ya kwanza kuingia studio. Aki Mungu ni mwema. Nimeamini kuna ngazi naenda. Na kumbe kama singepita zile hadithi, singeingia studio kama hii ya siku ya leo.
Aungeingia studio.
Haya, na ingine tena Mithali 19:6 inasema wengi hujipendekeza kwa mtawala na kila mmoja ni rafiki wa mtu atoaye zawadi. Ati watu hujipendekeza kwa mtawala. Ni kama sasa mtu ukijua mtu fulani ako na mali, ako na uwezo, ako na jina kubwa, watu wanaenda kujipendekeza kwake. Sasa hata leo ukiniona nikijipendekeza kwako ni kwa sababu kuna uwezo. Yeah, hivyo. Sasa kwa sababu mimi sasa wakati huu sina, sasa watu waweze kuja kujipendekeza kwangu, lakini wakati ule walikuja na magari. Wewe kama ungeona magari pale inajaa pale nje kwa sababu ya vitu kama hiyo. Na ingine ati mtu Mithali 19:7, mtu masikini huepukwa na ndugu zake wote. Je, marafiki zake watamkwepa kiasi gani ingawa huwafuata kwa kuwasihi hawapatikani? Ati mtu masikini huepukwa na ndugu yake, watu yao, hata kama tu anahitaji kwenda tu kuwakaribia, bado tu anaepukwa, hawamtaki.
Yeah.
Yeah, so tunaomba siku ya leo pesa irudi, niweze kuwa na marafiki pia, lakini niweze kutumia vizuri na pia kuangalia familia vizuri. So kwa hawa unataka niwashauri, mtu kama amepita njia kama yangu, amewahi kunywa pombe, amewahi kunywa bangi na hizo vitu zote nilikuwa natumia, amewahi kunywa, kuvuta shisha na hizo vitu vingine zote. Mimi ningeambia mtu ya kwamba usione kana kwamba umekwisha. Kama sasa unapumua, una nafasi ya kuingia kwa Bwana, ya kuachana pombe na kuokoka, na umwambie Mungu niondolee hii kiu, na itaondoka.
Wow.
Hiyo ndio kitu najua.
Wow.
Kwa sababu hakuna njia nyingine. Hata ukipatiwa ile mambo unataka ile counseling, hata ukipatiwa counseling bila kuokoka, hakuna mwingine anabadilisha maisha ya mtu, ni Yesu tu ndiye anabadilisha. Yeah, na Yesu akibadilisha inakuwa sawa.
Wow, thank you very much ndugu yangu Njosh.
Yeah.
Mimi nimeona hata sio kwa kipindi cha Juzi ya Kuogofya.
Yeah.
Tutakualika utusomee Biblia zaidi kwa sababu Biblia inakutoka.
Yeah, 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 yeah.
So tunasema ni asante kwa sababu ya kutafuta muda na ukakuja ukashare na sisi hadithi yako.
Yeah, yeah. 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 Yeah, yeah.
Na kwa sababu ya muda mtazamaji, sisi tunaomba kukoma tukisema ni asante pia kwa kuchagua runinga ya Mizpah TV.
Yeah. Yeah.